Rafiki yangu, kuna kitu ambacho kinanichanganya. Inawezekanaje? Mtu unaenda kupima unakuta una magonjwa ya zinaa. Ingalikuwa na mke wako mmoja tu na hujawahi kumsaliti. Inawezekana kweli?
Mimi ninavyojua magonjwa ya zinaa mara nyingi sana yanasababishwa na watu wawili au yanasababishwa na kujamiana. Sasa kati yako wewe au mkeo, pengine kuna mmoja atakuwa na chiti.
Kitu ambacho natakiwa kielewe ni kitu kimoja tu. Mimi kama unavyonifahamu, nikitokaga nyumbani ni kazini, niko busy. Hata muda kumsaliti mke wangu sina.
Temba, mimi naelewa ni kijana, alafu sisi vijana tumeumbiwa tamaa. Unajua mabinti siku hizi wamebadilika sana, kwa hiyo hata muonekano na jinsi walivyo wanavutia sana. Kwa hiyo jaribu mara nyingi sana kuwa unaangalia wanawake ambao watakuwa wanatembea nao. Sio, umenielewa? Sasa usipende sana kuwa unatembea na wanawake ambao unajua, yani kuna mwanamke ambaye ukimwona unajua kabisa huyu hata nikiwa naye ni changamoto.
Unamaanisha kwamba mke wangu ananisaliti, si ndio?
Jaribu kuzungumza naye na ujaribu kumshauri hata muende hospitali mkapime.
Sawa. Huu ushauri wako mimi nimeuelewa. Nitafanya hivyo, nitamchukua niende naye hospitali ili aweze kupima, ili tuweze kujua ni nani ambaye mwenye changamoto. Nina uhakika kabisa nina mwanamke mmoja tu ambaye ni wewe, na sijawahi kusubutu kukusaliti. Kuwa mwazi, wewe ndio umealeta haya madudu ndani.
Hivi unakielewa unachokiongea kweli? Yaani upimwe wewe ujulikane unayo magonjwa, alafu leo uniambie kwamba mimi ndo nimealeta hayo magonjwa. Kwa nini? Huko hospitali tumeenda wote. Umegundua mimi kwamba ndo nimealeta hayo magonjwa? Au sehemu gani iliyokufanya wewe ugundue kwamba mimi nimeleta hayo magonjwa humu ndani? Kuwa mkweli ili nijue na kusaidiaje.
Edita, mimi ni mwanamume. Hiki ninachokizungumza hapa sibahatishi wala sibabaishi. Hebu kuwa mkweli.
Na mimi sina mwanaume tofauti na wewe hapo. Na ninalala na wewe ndani kila siku. Sijawahi kunyanyua mguu wangu nikatoka nje eti naenda kutafuta mwanaume mwingine. Kuwa mkweli nikusaidie. Usinichanganye mimi.
Kama ni hivyo, una mwanamume mmoja tu ambaye ni mimi. Kwa nini ukatae kutoka na kwenda kupima?
Yaani mimi ni ache kufanya kazi zangu za msingi eti niende nitoe mguu wangu hapa niende hospitali huko nikatafute vipimo. Vya kazi gani? Kwani mimi nina ugonjwa? Umeniona nahangaika humu ndani? Wewe ndio unahangaika baba. Pambana ujue unaponaje. Usinichanganye.
Sasa basi, nazungumza kama mwanamume. Tunatoka mguu wangu, mguu wako mpaka kwa daktari. Ukapime afya yako, nipime afya yangu, ili tuweze kujua chanzo ni nini.
Mimi naona kama unaimba tu hapa. Hata sikuelewi unachokimaanisha. Yaani ugonjwa ukutwa nao wewe alafu mimi ndio niwe nimekuletea. Hivi unajielewa kweli au siku hizi mwenzangu umechizika kidogo?
Sasa basi, mimi natoka. Lakini nikirudi hapa, mguu wangu, mguu wako mpaka kwa daktari. Hilo likishindikana, daktari atakuja hapa nyumbani kukupima. Na pia hiyo ikishindikana, basi nitachukua mkojo wako, nitaupeleka kwa daktari mimi mwenyewe.
Yaani unashindwa kupambana ujue unaponaje, unapambana na mimi kunipeleka hospitali. Wewe kweli pungu.
Wewe nilikwambia nini? Nilikwambia ninaporudi nikukuta umejiandaa, twende kwa dokta ukapime.
Kwani nilikwambia naumwa?
Au ulivyoondoka hapa nilikwambia najisikia vibaya nataka nikapime? Baba, sina muda wa kupoteza mimi, sijui kwenda kufuatilia hayo magonjwa yako yametoka wapi. Fanya mchakato ujue unaponaje, ila mimi siwezi kunyenyua mguu wangu hapa kwenda hospitali kupima.
Edita. Edita. Usije ukanisababisha nikakupiga wakati sijapanga kukupiga. Sasa basi, sikiliza maagizo yangu. Jiandae, twende ukapime.
Ukitembeze huko alafu mimi uje unipandishie sauti niende nikapime. Nikapime nini? Naumwa nini?
Mimi ndio kichwa cha familia. Mimi ndio baba. Maagizo yangu nayotoa mimi yasikilizwe. Sio, umenielewa vizuri? Sasa basi, daktari nishamwandaa. Kinachopaswa hapa ni wewe kunyanyuka kwenda kujiandaa, twende kwa dokta.
Najua wewe ndio kichwa cha familia na ndio maana ukatoka nje ukaenda kuyatafuta hayo magonjwa. Sasa basi, sina muda wa kwenda kupima.
Mimi nadhihirisha kabisa kwamba haya magonjwa wewe ndio unayaleta humu ndani na hakuna mtu mwingine. Mimi naelewa kabisa, napotoa mguu wangu humu ndani moja kwa moja ni kazini, na ninapotoka kazini moja kwa moja ni hapa nyumbani.
Siendi kupima. Kama utaenda kuhangaika huko kutafuta dawa uende, ila usikae hapa kuhangaika na nini? We chizi nini?
Hivi wewe mwanamke, unataka nikufanyie nini? Edita, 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 nitakachokuja kufanya humu ndani Edita. Sikiliza Mazula, yaani nahisi kabisa kuna mchezo ambao nachezewa.
Unamaanisha nini?
Mimi nimeongea na mke wangu kwenda kupima, nakataa kwenda kupima. Just imagine.
Da. Mbona kesi yako ngumu sana. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja Temba. Hebu jaribu kukaa naye, zungumza naye kwa mara nyingine. Wanawake ni kama watoto wadogo. Mimi naamini atakuelewa.
Kama mtoto mdogo vipi? Nizungumze naye vipi? Nimejaribu kumbembeleza, nimejaribu kuzungumza kwa ukali, lakini bado hataki kunielewa. Hasa basi, mimi kuna maamuzi nataka kuyafanya. Wewe unajifanya mshauri wangu, sijui mshauri. Nakwambia hivi, mimi kuna maamuzi ambayo nataka kuyafanya na sitasikiliza mtu yoyote.
Nisikize nikwambie, sawa? Endapo ukifanya kitu chochote kibaya, serikali sasa hivi wako macho. Hii issue itaenda kuwa kubwa.
Wewe, mimi mtoto wa mjini. Kuna kitu ambacho sikijua hapa mjini? Kuna mtu ambaye anijua hapa mjini? Kila mtu ananifahamu hapa mjini. Nafanya issue zangu kitambo, kitambo sana. Nije nisumbuliwe na mwanamke, kichwa kimoja mwanamke, kijana mke. Alafu Mazula na wewe unatetea tu kwamba niende naye kidogo, si mtoto mdogo, si hakuna cha mtoto mdogo. Mimi nikiamua kufanya maamuzi yangu, nitafanya maamuzi yangu. Siwezi kuendeshwa na mwanamke.
Mimi cha kukushauri tu kwamba hem, jaribu kutenga muda, alafu fikiria maamuzi yako. Mimi naamini utapata maamuzi sahihi.
Sawa. Hii ni last chance. Hii ni nafasi ya mwisho. Endapo kama atashindwa kubadilika, basi nitafanya maamuzi ambayo najua mimi.
Okay, sawa.
Nimepigiwa simu, kuna watu ofisini. Kuna cast ambazo zimekuja. Hivyo inabidi tuende tukazifanyia interview.
Ni sawa kama ulivyosema, lakini mimi kuna sehemu naelekea. Baada ya lisali moja nitakuwa nisharudi.
Mazula, ile ni kazi yetu, ile ni biashara. Ukisema yote mchezo tutakula wapi sisi? Tuungane, tujumuike wote, twende ofisini tukafanye interview.
Yaani shida yako ni moja tu. Yaani wewe unapenda kwamba kila ambacho umekisema wewe mimi nifuate. Nimekwambia baada ya lisali moja nitakuwepo.
Sawa rafiki yangu. Mimi nimekuelewa. Sawa. Nenda huko nakoenda, lakini mimi nitatangulia ofisini. Usichelewe basi.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ulihisi kwamba umeniua, si ndio? Ulijua umefanikiwa kuniua? Sasa basi, kabla sijafanya chochote kile, kusanya kila kilicho cha kwako, toka ndani ya nyumba yangu.
Unasema nini wewe? Nitoke wapi? Kama ilivyokuwa ngumu kuniingiza ndani ya nyumba yako, ndivyo itakavyokuwa ngumu kunitoa ndani ya hii nyumba.
Unasema nini wewe? Unazungumza nini? Yaani utake kuniua na ndani kwangu unang'ang'ania, si ndio? Hivi unataka kunichukuliaje wewe?
Baba sikia. Kama ni movie, hii ndo season 1. Picha ndo linaanza. Kaa tayari.
Unasemaje wewe?
Mwanaume mshenzi kweli wewe. Unasubutu kunyanyua kofi unipige mimi? Unanichukuliaje wewe?
Hapa nimeoa mwanamke au John Cena?
Yaani hapo umeumia kidogo. Yaani umeumia kidogo mpaka natamani mpaka sasa hivi hata nikukamate nikukandamize kabisa wewe mwanaume. Mwanaume mpumbavu, mwanaume hujielewi. Mwanaume gani sasa wewe? Hivi na mimi naweza nikaongozana na wewe nikatembea barabarani eti na mimi nina mwanaume? Liangalie na mimacho yake, limekodoa tu li mwanaume linashindwa kufanya kazi za msingi, linakalia vitu vya kipumbavu. Na nitakuja nikutoe hiyo roho yako wewe. Unang'ang'ania kila siku tukapime, tukapime nini? Yaani magonjwa uyatafute wewe huko afu uje unilazimishe mimi niende hospitali. Hivi unahisi sijitambui au sijielewi? Yaani wewe mwanaume natamani hata nikukamate sasa hivi nikukandamize. Na utakula mno vichwa mbwa wewe. Na unipishe hapa, nenda kajikandie huko bana, unanitia kichefuchefu mimi.
Mke wangu. Hivi kwa nini mke wangu unapenda ushindani? Yaani kitendo cha wewe kunyanyuka kuja chumbani kulala kweli imekuwa ni changamoto.
Toka lini ukawa na huruma na mimi? Au una shida gani labda nikuulize? Mimi nikilala hapa kuna shida?
Kwa hiyo huoni changamoto yoyote. Kumbuka kwamba chumba kipo kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu wewe na nani? Sikiza nikwambie wewe mwanaume. Tena liweke kabisa akilini mwako. Sitakaa nilale chumba kimoja na wewe.
Mke wangu, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote utulivu wa nyumba ndio upendo. Hebu jaribu kubadilika basi. Hivi kisa yani chanzo kitu kwenda kupima tu mke wangu ndio kinaita madhara yote haya? Please, tafadhali. Zile zilikuwa ni hasira tu mke wangu. Hebu tufanye kwamba yaliyopita tuachane nayo, tugange na yajayo.
Sikia wewe mwanaume, nimekwambia sitokaa nilale chumba kimoja na wewe. Sasa unavyonieleza sijui masuala ya kusameheana ya kusamea, nikusamee ili iweje?
Siwezi nikarudi nyuma, nimeshakwambia sitolala chumba kimoja na wewe, liweke akilini.
Mke wangu, kitanda ni kikubwa kile, nikilala mwenyewe. Hata kama tumegombana, basi tulale pamoja. Au mwingine tutayamaliza mke wangu. Please, nakuomba.
Kama unaona kitanda ni kikubwa, si ushuke ulale chini.
Mambo mengine tuyamalize. Sisi ni watu wazima. Unakaa unakuwa ni mtu wa kushikilia maneno kiasi hicho kweli?
Unataka uniambukize hayo magonjwa yako?
Yes. Ndio. Kikweli nashukuru sana dokta. Zile zimenisaidia kabisa, na kwa sasa hivi ninavyoona kabisa hali yangu ni nzuri, nimepona. Ya. Punguza utani wako bwana. Sasa sikiliza. Mimi nitaangalia muda mzuri ambao nitakuwepo free. Alafu nitakuja hapo. Sawa. Edita. Edita. Edita.